Poteza maisha. Tukisonga mbele, mtazamaji wangu, ni kwamba maaskofu wa makanisa Katoliki wamesema kuwa Wakenya wengi hawana imani yoyote na serikali ya sasa kutokana na jinsi inavyoendesha nchi. Maaskofu hao wametaja kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela ya Wakenya, kuongezeka kwa visa vya ufisadi, mifumo mibaya ya afya na elimu, pamoja na kutotimizwa kwa ahadi za wakati wa kampeni kama baadhi ya masuala makuu ambayo serikali imeshindwa kabisa kutatua. Wamesema kuwa watazidi kukosoa serikali licha ya kupuuzwa hapo awali hadi pale masuala hayo na mengine yatakapotatuliwa.
When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues is an issue we have addressed constantly, even with the president. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with.
We know who has the mandate to protect the country. That's why we must voice this out and speak on behalf of the very helpless many Kenyans, many who are dying, many who are getting lost, some who have died or some who have gone missing and cannot be accounted for. We cannot live in a country where human life is treated like the life of a chicken.